Waandishi wa habari, awali ya yote ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha katika ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi za mkoa wa Tabora. Lakini pili, ninayo furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye kimsingi ameendelea kutupa afya lakini na uhai. Sasa tunaendelea na kazi ya kukijenga chama chetu, lakini kubwa zaidi leo nimewaiteni hapa nikiwa nahitaji tuwapashe habari wenzetu, Watanzania wenzetu, wanatabora wenzetu, wanachama wa chama chetu, lakini pia wananchi wa mkoa wote wa Tabora, kwamba mnamo tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 tutakuwa na tukio kubwa na zito kabisa la kihistoria katika mkoa wetu, ambapo Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya chama chetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, atakuwa mkoani Tabora. Atakuja kuomba kura kwa wanatabora, ambapo ataanza ziara yake katika wilaya ya Igunga, ambapo atafika na kusalimia na kuongea na watu wa Igunga, na baada ya hapo ziara yake itaendelea katika wilaya ya Nzega siku hiyo ya tarehe 10, ambapo atakuwa na kikao kikubwa, mkutano mkubwa ambao utakaofanyika katika wilaya yetu ya Nzega. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea kupitia chama chetu, msafara wake utawadia mkoani Tabora, kwa maana makao makuu ya mkoa, ambapo siku ya tarehe 11 atafanya vikao vitatu. Atafanya kikao cha kuomba kura katika wilaya ya Uyui, na baadaye ataomba kura katika wilaya ya Urambo, na mwisho atahitimisha ziara kwa kufanya mkutano mkubwa katika wilaya ya Kaliua. Na siku ya tarehe 12 Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu atakuwa katika makao makuu ya mkoa wetu, kwa maana siku ya tarehe 12 atafanya mkutano mkubwa kuwahi kutokea katika nchi hii, ambao mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini nasema viwanja vya Ali Hassan Mwinyi? Ni kwamba maeneo yote ya Ali Hassan Mwinyi ndani na nje ya kwenye kiwanja cha pili yatakuwa ni maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya mkutano huu mkubwa. Kwa hiyo nimewaita ili tuhabarishe umma. Tunaomba tutumie fursa hii kuwaomba wananchi wote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya zetu zote 7 kuhakikisha wanakuja kwa wingi katika mapokezi, lakini pia kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo kimsingi zimeainishwa katika ilani yetu ya mwaka 2025 2030, ambapo ninyi mnajua kwamba katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kampeni zimeshakwisha kuanza, zimebeba maono na matumaini ya Watanzania walio wote na hasa hasa watu wa mkoa wa Tabora. Na hii ni waombe wanatabora wenzangu kwamba jambo hili ni la kihistoria, kwa sababu leo Daktari Samia Suluhu Hassan yule ambaye amefanya mambo makubwa katika mkoa wetu, sasa atakuja kutuomba kura sasa kwa mara nyingine tena, ambapo kwa imani kubwa ambayo wanatabora mmeendelea kuionyesha kwa namna na vipindi tofauti, tunaombeni sasa mje pia katika tukio hilo ambalo litakalofanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia nitoe rai kwa maeneo yote ambayo nimeyataja na kuyaainisha kwamba Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu atapita. Kwa mfano maeneo ya mapokezi ambayo yatakayofanyika katika wilaya ya Igunga, ninawaomba watu wa wilaya ya Igunga na miji jirani, kwa mfano Nzega na maeneo mengine, sote tufurike kwa pamoja katika mapokezi ya Mheshimiwa mgombea wa urais na rais wa nchi yetu. Mnajua sisi wanatabora kwa kweli huwa hatuna kazi ndogo, lakini kwa yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika mkoa wetu, kwa kweli sisi hatuna deni na yeye. Sisi tunatakiwa kumlipa. Na tunamlipaje? Sisi hatuwezi kumpa hela Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kumpa jambo lolote ambalo yeye ataliona lina faraja na linagusa hisia ya maisha yake. Lakini jambo pekee ambalo tunaweza kulifanya ni sisi kufurika kwa wingi katika kila maeneo ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan atapita, kama jinsi ambavyo nimeainisha hapo. CCM oye! Ninaomba Makundi yote ninawaomba makundi yote kwa maana jumuiya za Chama cha Mapinduzi, UWT, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, lakini jumuiya za wafugaji, wote makundi ya sungusungu, mama lishe, baba lishe, mtetezi wa makundi yote haya atakuwa katika mkoa wetu kuanzia tarehe 10, 11 na 12, ambapo atafanya kikao chake, aidha mkutano wake wa mwisho hapa mkoani, ambao kimsingi tunatamani dunia yetu ifahamu, lakini tunatamani Afrika itambue, lakini tunafahamu Tanzania iweze kusimama juu ya mapokezi na mwamko wa watu ambao watakaofurika katika viwanja hivyo vya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba makundi yote, bodaboda, makundi yote tuweze kushiriki machinga katika mapokezi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini twende tukasikilize sera ambazo kimsingi zimeainishwa kwenye ilani yetu ambayo atafanya katika mkoa wetu, mkoa wa Tabora, katika kipindi cha mwaka 2025 2030. Ni imani yangu kubwa kwamba yapo mambo mengi na mazuri yanakwenda kutokea katika mkoa wetu katika kipindi hiki ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan tutampa mamlaka, tutampa kura za kuweza kuendelea kuiongoza taifa letu. Na niwajuze tu wana CCM na Watanzania wenzangu kwamba Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu kinaendelea kujipanga vizuri kuratibu shughuli zote za uchaguzi, na ninyi wenyewe ni mashuhuda kwamba mpaka sasa tunakwenda vizuri, chaguzi zetu ziko vizuri, na tunawaomba tarehe 29 kama jinsi ambavyo tutakavyojitokeza tarehe 10, 11 na 12, tuende wote tukajitokeze tarehe 29 ya mwezi wa 10 kuhakikisha kwamba tunakwenda kupiga kura, kutumia haki yetu ya msingi, lakini si tu kutumia haki ya msingi bali kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan.